Afande, kama ambavyo umeona, mimi ni kushukuru sana sana kwa kubali kuitikia wito wetu kuweza kuja kujumuika nasi ili tuweze kukupongeza kwa kupandishwa kwako cheo kutoka cheo cha Brigedia Jenerali na kuwa Meja Jenerali. Hongera sana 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 afande. Lakini pia nimshukuru afande wetu mkuu wa majeshi Meja Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuona kwamba unastahili na hata kuweza kupendekeza uwe miongoni waliopandishwa cheo hicho, kwa sababu katika Tanzania yetu ni watu watatu tu au ni wakuu wetu watatu tu ambao mmeweza kupandishwa cheo kuwa Meja Jenerali. Miongoni mwao ni pamoja na wewe afande Meja Jenerali Feruzi. Na pia nichukue nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliridhia mapendekezo ya wewe kupandishwa cheo hicho baada ya kuona kwamba umekidhi sifa stahiki. Kwa kweli Mungu akubariki sana sana, lakini pia awabariki viongozi wetu. Na zaidi ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayetoa. Baada ya salamu hizo za pongezi afande, napenda pia nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa shule, walimu wote, wafanyakazi pamoja na wanafunzi wa shule yetu ya Ruhuwiko Sekondari kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kwa kweli shule hii wote kwa pamoja mmeendelea kutuheshimisha, mmeendelea kuheshimisha jeshi, na ndio maana unakuta hata afande mkuu wa majeshi anafurahi sana kwa anaipenda shule yetu kwa jinsi mnavyofanya vizuri katika utoaji wa elimu iliyo bora na matokeo mazuri, pamoja na masuala ya nidhamu ambayo mnafundisha na ukakamavu kwa wanafunzi wetu. Pia ni washukuru wazazi na walezi kwa kuchagua shule sahihi. Ruhuwiko Sekondari ni shule sahihi. Ukimleta mtoto hapa, ukimleta mwanafunzi kusoma, hauwezi kujutia. Hauwezi kujutia kwa sababu kazi inayofanyika inaonekana. Sasa rai yangu kwa wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote wako tayari, na ndio maana wanafanya hivi. Na nyinyi pia muwe tayari, mjitume ili kulipa fadhila kwa wazazi wenu, kwa sababu wazazi na walezi wanapowaleta hapo wameona kwamba shule ni sahihi na mtapata kile ambacho wamekusudia nyinyi mkipate kwa faida yenu na kwa faida ya nchi yetu na taifa hili kwa ujumla. Sasa ni lazima mjitume kwenye kusoma, msome kwa bidii, fuateni maelekezo yanayotolewa na walimu na walezi na wakufunzi kwa ujumla, ili muweze kufikia kile ambacho kimekusudiwa nyinyi kuweza kukipata.
Tunayo furaha kubwa sisi wanajumuiya ya Ruhuwiko Sekondari kumkaribisha Brigade Commander wetu akiwa katika cheo kipya. Ndiyo maana tumekusanyika mchana wa leo kwa jukumu moja tu katika kumpongeza kwa hatua aliyofikia. Brigade Commander amekuwa ni msaada mkubwa sana Ruhuwiko Sekondari, amekuwa ni moja wa wanajumuiya wa Ruhuwiko Sekondari. Mtakuwa mashahidi ninyi mara kwa mara mkimuona hapa anatutembelea, anaongea na ninyi kwa wakati tofauti tofauti na kwa kipindi tofauti tofauti kulingana na levo zenu za usomaji.
Tumekuwa naye mara nyingi sana, amekuwa ni msaada mkubwa, ametuelekeza mambo mengi sana kufikia mafanikio ya shule yetu haya. Afande Brigade Commander ana mchango mkubwa sana. Mimi wakati nateuliwa kuwa mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko mwaka 2019 kurudi nyuma 2018 kurudi nyuma, hakukuwa kumefikia division 1 hata 10 kwa A level. Hakukuwa kumefikia division 1 hata 10. Amekuja Afande Brigade Commander, tumeungana naye, amekuja hapa, ametushauri mengi, tumefanya mengi sana naye, anatuelekeza, tunayatekeleza. Kwa mara ya kwanza 2019 kukawa na division 1 55 kutoka 8 za 2018. Mwaka 2020 tumeendelea kuwa naye. Afande anakaza uzi, anasema tuendelee, wanafunzi waendelee kufaulu na tuifanye iwe shule bora na yenye kuonekana kama lilivyo jeshi, linavyoheshimika jeshi mbele ya jamii ya Watanzania wote. Kwa hiyo hata sisi kwa sababu ni sehemu ya jeshi, akasema afande, lazima tuonyeshe taswira iliyopo jeshini. Wanafunzi wanapokuja kwa mara ya kwanza ni lazima wafundishwe ukakamavu, na ndiyo maana tunaona wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapoingia wanakuwa na mafunzo ya ukakamavu. Wanafunzi wa kidato cha tano wanapoingia wanakuwa na mafunzo ya ukakamavu kama tulivyoona kwa kipindi kilichopita hapo tulipokuwa pale nje. Mwaka 2020 matokeo ya shule yalikuwa ni mazuri sana. Tulikuwa na division 1 76. Division 2 zilikuwa 144 na division 3 zilikuwa 13. Jiulize pale miaka ya nyuma, si kwamba wanafunzi walikuwa na feli, isipokuwa division 1 zilikuwa hazijaongezeka. Na shule 2020 ilipata mobility kubwa sana, kwa maana ufaulu wake uliongezeka kuwa mkubwa sana, na ndiyo maana tukawa shule ya 9 kitaifa kwa shule zilizoongeza ufaulu kwa hali ya juu. Kwa hiyo tunaonesha kwamba kila mwaka tunakwenda, haturudi nyuma hata kidogo, haturudi nyuma hata kidogo. Mwaka 2021 tumetoka division 1 55, tumekuja 2020 tumekuwa na division 1 76. Mwaka 2021 division 1 zilikuwa 89. Tukawa na division 2, division 2 zikawa 82. Kwa hiyo lengo letu division 3 zikawa 23. Lengo letu ni kupandisha sana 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 division 1, na pengine ni tubaki tu kwenye division 1. Tubaki tu kwenye division 1. Kutoa hizi division 2, division 3 tuzitoe kabisa. Kwa hiyo 2022 bado tunaona kwamba division 1 ni nyingi sana. Mwaka 2022 division 1 zikawa 100. Tukawa na division 1 100. Lengo letu ni kupandisha division 1 ziwe nyingi sana. Division 2 zikawa 52. Na tukawa na division 3 chache, division 3 zikawa 6. Mwaka jana 2023 division 1 Tulikuwa nazo 144. 144. Division 2 zikawa 86. Na kwa bahati nzuri tulikuwa na division 1 na division 2 peke yake. Hatukuwa na division 3, hatukuwa na division 4. Tunataka kuifanya shule iwe miongoni mwa shule zilizo bora Tanzania, lakini zinazotoa elimu kwa gharama nafuu kuliko shule nyingine Tanzania, na elimu yake ni bora kuliko shule zilizo nyingi. Mwaka huu 2024 Division 1 kama mlivyoshuhudia zimekuwa 178. 178. Kwa hiyo kumekuwa na mafuriko ya division. Division 2 tumekuwa nazo 96. Na kwa bahati ambayo hatukuitegemea, bahati ambayo na ni lazima katika wanafunzi ukiwa nao wengi lazima itokee hivyo, tukawa na division 3 7. Kwa hiyo muone kwamba tunakwenda wapi. Tumetoa wito mwaka huu kwa O level kuanza kuonyesha maajabu. Kwa O level, kitu tunachoshukuru kwa O level tulikuwa na division 4 nyingi sana kwa miaka ya nyuma. Kwa sasa division 4 zinapungua kwa kiasi kikubwa. Hatujapata division 0 kwa muda mrefu sana. Sasa wito na siku ya leo itakuwa na maana kubwa sana, na afande atatukumbuka na ataendelea kuwa na sisi kwa kumfanyia vizuri.
Nichukue nafasi hii tena kukupongeza sana Meja Jenerali Feruzi. Tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha hapo ulipo. Mimi nitakuwa sina mengi ya kuongea, nafikiri nitaongea mambo matatu. La kwanza litawahusu wanafunzi. Wazazi wenu wametimiza wajibu wa kuwaleta shuleni pamoja na kuwalipia ada. Walimu wanatimiza wajibu wao kwa kuwafundisha masomo pamoja na nidhamu, wanawapa malezi bora. Sisi tunategemea nyinyi mtimize wajibu wenu kwa kuwa na nidhamu, kusoma kwa bidii, kumtanguliza Mungu katika maisha yenu yote mnayo shuleni. Katika utatu huo tukifanya, shule yetu itaendelea kuwa na matokeo mazuri na itazidi kung'ara Tanzania nzima. Sasa basi, nataka niwaambie, tumesikiliza nyimbo na maigizo na vitu mbalimbali. Vyote hivyo vitakuwa na maana na thamani kubwa kama mtatimiza wajibu wenu, na nafikiri ndio itakuwa zawadi kubwa kwa Meja Jenerali Peter Feruzi kuliko kitu chochote, kwa sababu yeye ndio vitu ambavyo alikuwa anavisimamia. Tunategemea mwaka huu mtafanya mtihani. Sasa katika kufanya mtihani, zawadi kubwa ambayo mimi nawaomba na wenzangu wa bodi, mtuletee Division 1, Division 2, kwa mbali sana iwe Division 3. Hapo mtakuwa mnatutendea haki sisi bodi pamoja na walimu kwa ujumla, au niseme familia yote ya Ruhuwiko. Naomba mkae. Naomba niwaambie kitu kimoja ambacho wengi hamkifahamu. Mnaona ile eneo ambalo tumekaa hapa, ukumbi huu ulianza kujengwa kwa michango ya wazazi pamoja na nguvu za shule, lakini kama sikosei, wanafunzi kaka zenu na dada zenu waliofanya vizuri mwaka 21 22, matokeo ya form 6 ndio yaliyomsukuma mkuu wa majeshi Baada ya shule kuomba pesa, akaweza kutuletea pesa ambazo tuliweza kuinua kuta hizi mnazoziona. Matokeo yaliyofuata 22, 23, kaka zenu na dada zenu walifanya vizuri. Mkuu wa shule pamoja na brigade kamanda walipompa taarifa mkuu wa majeshi, hakusita kuongeza pesa nyingine ambazo mnaona ukumbi wetu umeezekwa. Nini nataka niseme kwenu nyinyi watu wa form 4, form 6 na wote tuliopo hapa, wanafunzi, mkijitahidi kufanya vizuri, uongozi wa shule utakuwa una nguvu ya kumuona mkuu wa majeshi akatuletea pesa tukaweza kumalizia ukumbi wetu kama mnavyouona. Kwa hiyo jukumu lenu nyinyi, kila mnavyofanya vizuri mnasababisha tuna sita sasa kwenda kwa wazazi wenu watuchangie pesa kwa ajili ya kujenga ukumbi. Kwa hiyo wanafunzi wote, mimi ni wasii, mjitahidi kufanya vizuri katika masomo yenu ili na sisi tuendelee kupata mafao au niseme yani mkuu wa majeshi aendelee kutuamini kutuletea pesa kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu.